Yes, people of God, naja kwenyu tena leo, na leo nitaongelea topic ambayo inasema ya kwamba kukabiliana na mipaka katika maishani. E Mungu wa majeshi, nakushukuru kwa siku ya leo na kuomba Yesu ukanipe Roho wako Mtakatifu akaniwezeshe nikapate kunena na watu wako, na iwepo mtu mmoja ambaye atakukubali na kuokoka katika jina la Yesu. Hilo ndio jambo litakuwa nzuri kwangu, na kuomba Yesu ukakumbuke popote mtu aliye na mahitaji ukamuonekanie. Maneno haya yakapate kuingia kwa watu na watu wakatende wakabadilike katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. My topic ni kukabiliana na mipaka maishani. Sisi wanadamu tuko na vitu tungetamani sana kuvifanya, lakini sababu ya familia zetu tunashindwa kufanya. Kama mimi labda ningetamani hata nikuwe mtu mkubwa zaidi, lakini madhabahu ya kwetu inakataa. Kuna maboma ziko na madhabahu, na topic yangu ni kukabiliana na mipaka maishani, ile mipaka yenye imetufunga tusipite, tukitaka kwenda mahali fulani inakataa. Na nitaanza na kukuuliza wewe ambaye unanisikiza au ambao utaangalia video zangu, kwenyu kukifika mahali pa kuoleka, watu huwa wanaoleka vizuri. Kukifika mahali pa kuoana, watu wanaoana vizuri. Unaweza kuta kwenyu time ya kuoa, mtu anaoa mara mbili mara tatu ndio anakuja kuwa na ndoa ya ukweli. Mtu anakuja kuoleka, anaoleka mara mbili mara tatu mara nne maybe tano ndio akuja kupata sasa yule ambaye wanakaa na yeye. Unakuja kuona sometime kwenyu kuna umaskini, ukijaribu kutoka kwa umaskini unavutwa nyuma. Hiyo ni madhabahu inaongea kwenyu. Unakuja kutafuta kazi, labda umesoma vizuri, unapoenda kutafuta kazi, kazi hazipatikani. Kazi unapata maybe unavutwa, unapata unavutwa. Kuna kitu kinaongea kwenyu ambayo ni madhabahu. Unakuja kuona maisha yetu kule nyumbani venye tunakaa na watu, hata hatuelewani na majirani zetu, mpaka watu wanasema ah, hiyo boma inakaanga hivyo. Sio eti hiyo boma inakaanga hivyo, kuna jambo lenye hamujui. Lakini tukitaka kumaliza haya maneno yote, kwanza tumkubali Yesu, kwa sababu Yesu alikuja sababu yetu. Na nitasoma maandiko katika kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 4 ambapo inasema, Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo nanyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Kwanza tukitaka kutoka katika shida hizi zote, kwanza Kristo afunuliwe kwetu. Na Kristo anafunuliwa aje kwetu? Kwanza tumjue Yesu. Tukimjua Yesu inamaanisha tuokoke. Tukishaokoka tumpokee Yesu. Sasa haya maneno umwambie, umuulize, kwa nini baba yangu hii maneno inafanyika hapa? Kwa nini maisha yetu ni magumu? Kwa nini tukijaribu kwenda mbele tunarudi nyuma? Roho wa Mungu atakuonyesha ni nini kinachosumbua familia yenu, utaonyeshwa. Na zingine sio hata za kuuliza Yesu, sababu unaona, unakuta kwenyu wanawake hawaoleki, wanaume kuoa ni shida, na mambo haya yanafanyika katikati yetu, katika maisha yetu, na ni mengi sana. Ni vitu siwezi jua shida ile iko kwenyu, lakini ukiona shida inajirudia rudia, ujue kuna madhabahu inaongea. Uone tu shida inajirudia rudia, uone boma yenyu inapendwa kukamatwa, kuweka polisi sana, mnawekwa jela sana, sio kawaida. Kuna jambo linaongea kwenyu. Unakuta familia zingine vifo, watu wanakufa at certain year, wakifikisha miaka fulani mtu anakufa. Hiyo ni madhabahu inaongea. Na madhabahu hii kama tumepokea Yesu tunaweza kutoka ndani. Na mimi nakuuliza hivi, Watu wengine wanasema eti nikishaokoka mambo yote yameisha, eti mimi nikishaokoka nimebadilika. Na kuuliza hivi venye sasa, nauliza mtu mwanamke, venye uliokoka ukienda kuzaa usikiangi uchungu? Yes, umeokoka. Ukienda kuzaa hausikiangi uchungu wa kuzaa? Kwa nini ile laana yenye ilipewa Adamu imekufuata mpaka saa hii? Why? Sisi tunakaa katika lineage ya ile tumetoka, ile familia tumetoka. Ndio unakuta kama kwenye watu wanagonjekanga certain disease, hata wewe, hata kama umeokoka uko ndani unagonjeka hivyo, ni venye uambiangi tu, sababu hutaki kuaibisha Yesu, but ni real, ina happen. Unakuta dada yako au ndugu yako mkianza kupiga story mpaka unaanza kushindwa, kwani huyu anakaanga maisha nakaa? Sababu unatoka katika damu hiyo. But tulipokea Yesu au tukishampokea Yesu, tunafaa tushinde haya maneno yote, sababu atafunuliwa kwetu na sisi pia tutafunuliwa, tujue shida gani inatukula. Ukishajua ni shida gani inakukula, ndugu yangu au dada yangu, sasa unajua ni jambo gani la kulifanya, ni njia gani unafaa uienende, kwa sababu na ninakwambia kama haujaokoka hauwezi enda kuvunja madhabahu. Hata ukienda kutoa sadaka hiyo, na madhabahu inatolewa na sadaka, na sadaka hiyo inakuwa kile kitu mnapenda as a family. Sasa mkiwa na shida kama hii, ukute kwenyu wanawake waoleki au wanaume waoleki, na wewe umeokoka na umeona jambo hili, unaenda unaita the other family, hiyo familia yote mnakuja mnaongea pamoja, unawaambia nimeona jambo hili na hili. Sababu ukinyamazia jambo hili litakuja kusumbua mtoto wako. Wewe unaweza kuwa uko na nguvu umelishinda, asiye tu umelishinda, ni kunyamaza, ni wewe tu umelishinda, sababu maybe unamjua Mungu sana, maybe Mungu anakupenda sana, sababu venye unajituma sana ndio Mungu anakupenda zaidi. Sababu hata uwezi niambia utapata hii Bible kama uitafuti. Lazima uwe unaitafuta, unatafuta jina la Yesu na nguvu, unamtafuta Yesu na nguvu. Ndio unaona wale ambao wanamtafuta zaidi wako na Yesu mwingi. Hatutoshani, kuna watu wako na Yesu mwingi ndani yao. Sasa unapojua shida hii iko hapa hivi kwenyu, unaenda unaongelesha watu wenyu, mnaelewana, tuko na shida fulani. Unakuta nyinyi wote mko na shida hii, then muanze kujiuliza ili jambo linaweza kuwa lilitoka wapi. Maybe mnaweza kosa kujua mahali lilitoka, lakini mtaambia Mungu, sisi tunataka kuvunja madhabahu haya. Then mnatoa kitu mnapenda, then mwambie Mungu, tunakutolea sababu ya hii na hii, hiki kitu. Kuna watu wametoa mashamba, kuna watu wametoa mang'ombe, inalingana na ile kitu yenye unapenda, na Mungu atakukubali. But kama umeokoka, na hata kama umeokoka kwa familia hiyo, mtu mmoja hivi unaweza saidia familia hiyo kuvunja madhabahu, na Mungu awabariki, awatoe kwa hiyo situation yenye mko nayo. Watu wako kwa situation mbaya sana. Kuna mwingine mimi nishaisikia eti ikipita miaka 5 wanafiwa. Aki is so pain. Hakuna mtu anaweza penda mwingine akufe, hakuna. Hata kama umenikosea aje, siwezi penda ukufe. Napenda utubu, umkubali Yesu, ndio siku ya mwisho tukutane juu mbinguni. Juu kule ni kwetu, hapa tuko temporary. Hapa ni temporary. Sisi ni wa mbinguni, kule ndio tulitoka na huko ndio tunafaa turudi. Sasa ukishaona hii maneno yote, uone kwenyu kuna umaskini, kwenyu kuna hamuoleki, mostly kuoleka. Mimi naona shida hiyo ni mingi sana. Watu wanaignore, wanasema eti sisi tunakuanga hivyo. Hamkuangi hivyo, ni madhabahu inaongea. Mnakuja mnaongeleshana as a family, then mnatolea Mungu sadaka, then mupatiane kwa kanisa yenye mnajua, au mkiwa na pasta, wewe ndio unaelewa pasta wako. Ukiwa na pasta muite, mnaweza muita, mwambie sisi tumetoa hiki kitu kutoa madhabahu fulani, museme hiyo tunaangusha madhabahu fulani, Tutoke katika hiyo. Na ninakwambia ndugu yangu, Mungu aliye juu mbinguni atakutoa. Na Mungu lugha anayoelewa sana ni lugha ya dhabihu na covenant. Hizo ukifanya leo, atakuongelesha leo, au utaanza kuona changes. Na si eti ninaongea maybe mimi nimefanya, nimejionea na macho yangu Mungu akibadilisha kitu yenye ingegeuka kuwa kitu ingine yenye mimi siwezani naye. Jambo lingine kubwa Mungu anabadilisha. Basi tukimkubali Mungu, but kwanza tuokoke. Tukishamkubali, sababu hata Methali inasema hivi, Methali 21 mstari wa 27 inasema sadaka ya wasio haki ni chukizo kwa Mungu. Sasa kama haujaokoka, usifanye hivyo eti unaenda kutoa dhabihu. Hiyo ni kazi bure unafanya, hakuna kitu ita happen. But ukimkubali Yesu, then upigane na hiki kitu. Na vita vyetu sio vya kimwili. Hii sasa ndio spiritual battle. Venye unafanya hivi, usidhani umefanya kitu dogo, na utakuja kujionea mkitoa sadaka sababu ya jambo hilo litaondoka kwa maisha yenyu, na utaanza kuona kukibadilika. Hata wale wenye wakitafuta kazi inakataa, unaangalia hata kwenyu vile watu wametafuta kazi na watu wangapi kwa familia yenyu, kwa hiyo lineage yenyu ni watu wangapi wako na kazi. Unaweza kuta wewe ndio wa kwanza unataka kazi, au watu wengine hawakuwa na kazi, walikuwa tu wanakaa mashambani ni kulima, na ni wewe unatafuta. Lazima upigwe vita, kwa sababu unajaribu kuleta jambo lenye haliko kwa familia yenu. Lazima upigwe vita. Lakini kama unamjua Mungu au kaokoke na uende kufanya jambo hilo, waambie ndugu zako, mimi nimeona nimetafuta kazi sipati, lakini nimeona kuna jambo linaongea hapa lenye sijui, nataka tukubaliane. Na unamjua Yesu, nataka tukubaliane. Then mtoe sadaka. Hata wale wanakuja nyuma yako kupata kazi itakuwa kama tu, itakuwa tu lami. Mwishowe utakuja kuona haya maneno yakienda. Mimi mwenye ninasema nimefanya na nimeona ikifanyika, nimeona na macho yangu Mungu akifanya, nimeona na macho yangu Mungu akifanya. Na siku ingine nitawaambia ni nini nilifanya, Mungu akanifanyia. Aligeuza kitu kubwa yenye imeshinda wanadamu kugeuza, ikafanyika, nikaona na macho yangu. Na hata haikutake kesho yake, ilifanyika the same same day. After kufanya hivyo, nilipigiwa simu nikaambiwa na mtu ambaye ako close na mimi, akaniambia jambo fulani limeisha, hakuna tena hicho kitu. Basi nakwambia ndugu yangu, hii siyo maneno tu yangu, this is happening. Ukifanya ita happen katika jina la Yesu. Basi tukishakubali kumtolea Mungu sadaka hiyo kwa jambo fulani ambalo linatusumbua maishani, tutakuwa washindi. Na Mungu anatuhakikishia tutakuwa washindi. Nitasoma Yoshua mstari wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza, chapter 1 verse 3, ambapo inasema kila mahali zitakapo, kila mahali zitakapokanyaga nyayo zako za miguu, nimewapa ninyi kama vile nilivyomwambia Musa. Ni Mungu mwenyewe anasema. Haya ni maneno kutoka katika kinywa cha Mungu. Anasema kila mahali sasa ukishafanya hivi, ukishatoa, mkishajitolea dhabihu kwa jambo lenye linawasumbua, sasa mahali mlikuwa mnakanyaga inakataa, itakanyagika na utaona Mungu akitenda. Then utoke hapo kidogo usonge chini, mstari wa 5. Hiyo Yoshua wa kwanza mstari wa 5.
Hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. I told you my friend, Mungu hatakuacha. Na wewe sasa usigeuke uanze kurudi kwa dhambi. Ukishafanya hivi, sababu sometimes mimi husema ukitoa dhabihu unaanza kuvalue wokovu wako. Kuna watu wametoa mashamba, kuna watu wametoa mabuilding zao kama dhabihu. Sasa ukiangalia hiyo kitu yenye ulifanya, haki unasema mimi siwezi rudi nyuma. Sasa na unapoendelea kwenda mbele, Mungu mwenyewe anasema hata kuacha na hata kupungukia. Ndugu yangu, nakwambia jaribu jambo hili. Mimi nimeona watu wengi wakisumbuka na ndoa, watu wengine hawazai. Then unakuta familia mko labda watu kama sisi tuko watu wanne in our family. Unakuta wenzangu wamezaa, mimi nimeshindwa kuzaa. Mpaka najiuliza, na si hao wengine wanazaa, inaweza kuwa aje mimi tu ndio sizai? Then ukianza kuuliza kule nyumbani polepole, uulize wazazi, kwa hiyo familia kunaye mtu alikuwa hazai, utakuta kunaye mtu mmoja maybe au wawili wakuwa wanazaa. Sasa jambo hili limefuata wewe kwa sababu wewe ni wa ile familia, ndio maana linakufuata. Na ukiona hata ni wewe peke yako unateseka, ni rahisi sana. Hata sio kitu ya kuhusisha wazazi. Unaenda unavunja hiyo maagano. Na kuvunja maagano, unaenda na ile kitu unapenda, sadaka yenye unapenda, yaani kitu yenye kutoka kwake kwako unaona ni kama unaumia, but umia leo na kesho watoto wako watafaidika, na hakuna mtu atapita hiyo njia. Na ninakwambia hivi ndugu, hata ukiona mtu anaenda kwa waganga, sio kutaka kwake, ni familia. Kule nyumbani, kule nyuma kuna mtu alianzisha ile njia, but ukiifunga naye watoto wako hawataenda njia hiyo, watoto wako watakuwa wamebadilika. Yaani umesaidia familia yako mpaka kule nyuma. Na kama kuna mtu amesikiza maneno hayo, mimi nakuomba tu ndugu, kubali Yesu. Hii maneno yote tunayofanya hapa duniani, ile yote ya mwisho kabisa na yenye unafaa ufanye, hiyo ndio ya kwanza na tena ndio ya mwisho, kuokoka. Ukishakubali Yesu, uenende katika njia zake, mwisho kuna matunda, mwisho kuna eternal life, kuna mahali kunaitwa mbinguni, na si eti ni mchezo. This is real. Kule ndio kwetu na ni kuzuri sana. Usiniulize kwa nini nasema ni kuzuri, maybe nishaionjeshwa kidogo. Ni kuzuri ile ya kweli, ndugu yangu, kule ni kuzuri. Natamani mtu ambaye unanisikiza, siku moja tupatane kule kwa Baba yetu, tumkubali Yesu, tubadilike. Na ninakwambia ukishafanya venye nimekuambia hivi, kitu yoyote, jambo lolote lenye unaona linajirudia rudia katika familia yenu, unaona linazunguka zunguka hapo kwenyu, ukishavunja madhabahu hayo, hizi mipaka zitakuwa zimeondoka na utapita, na hata walio nyuma yako. Na uzuri ya kuvunja madhabahu hayo ni hata mwenye atazaliwa miaka ngapi hatasumbuliwa na jambo hilo, itakuwa rahisi. Na ni mzuri kujitolea dhabihu wewe mwenyewe. Wewe unajua kanisa lenye unaenda, unajua nani, hata kama ni nyumbani, mnaweza enda kanisa, utajua nyumbani kanisa zuri, mnafanya hiyo maneno, mnaenda mnajitolea sadaka, then mnaachia Mungu na Mungu atawatendea. Baba yetu ni wa haki, si eti anatutendeanga sababu ya sheria, anatutendea sababu anatuhurumia na ni wa haki, atatimiza ile kitu. Kuna mtu nimeona hana mtoto na dada yake anazaa, namhurumia sana.
I hope atasikiza hili jambo, atasikiza huu ujumbe, na ninakwambia ndugu yangu, ukipita njia hiyo, dada yangu, Mungu atakutendea. Ule Mungu wa Yakobo, Mungu wa Abrahamu, huyo ndio baba yetu, na anatutendea sisi kwa sababu anatupenda. Hakuna hata roho moja angependa ipotee. Na kushukuru kwa kunisikiza, na kushukuru kwa ajili ya hii ujumbe, na tumkubali Yesu tuokoke. Omba Mungu akupatie kanisa, tena uokoke kama hujaokoka. Na kama umeokoka, shikilia hapo, hiyo ndio njia katika jina la Yesu. Tunakuanga na jina kubwa ndani yetu, jina kubwa ambalo ukisema vitu zinatetemeka. Ndugu yangu, Mungu atakutendea. Namalizia na maombi. Ewe Mungu, mtu yoyote ambaye amesikia ujumbe huu, ambaye atafanya, Mungu mtendee na muhakikishie ya kwamba wewe ni Mungu. Badilisha maisha yao ambao wako na mashida na wamefungwa na madhabahu ya nyumbani. Watakapoangusha madhabahu hayo, Mungu waonekanie, e Mungu wa majeshi. Asante Yesu, wabariki wote. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Thank you, thank you.